Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Dunia ilikuwa bila umbo na tupu. Giza lilikuwa limefunika vilindi vya maji na roho ya Mungu ikitanda juu ya maji. Mungu akasema, mwanga uwe mwanga, ukawa. Mungu akaona mwanga kuwa ni mwema. Kisha Mungu akatenganisha mwanga na giza. Mwanga akauita mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Mungu akasema, anga liwe katikati ya maji, liyatenge maji sehemu mbili. Mungu akalifanya anga, akayatenga maji yaliyo juu ya anga na yale yaliyo chini ya anga hilo. Ikawa hivyo. Mungu akaita anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, nchi kavu itokee. Ikawa hivyo. Mungu akapaita mahali pakavu nchi, na kusanyiko la maji akaliita bahari. Mungu akaona kuwa ni vyema. Kisha Mungu akasema, nchi na itoshe mimea, mimea izaayo mbegu, na miti izaayo matunda yenye mbegu. Ikawa hivyo. Basi nchi ikaotesha mimea izaayo mbegu kwa jinsi yake, na miti izaayo matunda yenye mbegu kwa jinsi yake. Mungu akaona kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Mungu akasema, mianga na iweka angani, itenge mchana na usiku, ioneshe nyakati, majira, siku na miaka, na ingae angani na kuiangalia dunia na kuiangazia dunia. Ikawa hivyo. Basi Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Mungu akaiweka mianga hiyo angani iangaze dunia, ipate kutawala mchana na usiku, na kuutenga mwanga na giza. Mungu akaona kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Mungu akasema, maji na yatoe makundi ya viumbe hai na ndege waruke angani.